Wanaita ndorofu. Hii ni dawa, kwanza ni dawa ya jino bila kung'oa, lakini pili ni dawa kwa mtu mwenye tatizo la bawasiri, yaani akijisaidia nyama inatangulia. Sasa kama una mgonjwa ambaye akijisaidia nyama inatangulia, ili apone, chukua matunda haya yaliyoivia kwenye mti. Haya matunda hayaliwi, haya matunda hayalimwi. Ukichukua matunda haya yafike idadi ya matunda 20, kila tunda moja utakata vipande vinne, utayaanika, yakishakauka utayasaga. Unga wa haya matunda ukachanganye wewe na mafuta ya ng'ombe, yasiwe mabichi, yawe yaliyoyayushwa, yajae glasi moja. Kwa mgonjwa mwenye tatizo la bawasiri, mwambie achukue mchanganyiko huo apake kwenye kile kinyama kwa siku mara moja, siku 21, kile kinyama kitapotea. Na wauliza nyinyi mliosimama, nani kati yenu aliwahi kujaribu kutengeneza tiba hii? Kwa hiyo msidharau kila jambo. Wazee wetu waliishi kwa matunda tu, walikuwa hawana vituo vya afya, na ndio maana Adam na Hawa hawakuchoma sindano. Haya mimi ambaye ninakufundisha wewe yako ndani ya kitabu. Ndio maana nimesema kitabu changu kipata, tunza sana, usiende kuuza, maana utajiri wa kwanza kwa dunia tuliyokuwa nayo ni kuwa na afya njema. Ili muamini, mimi nafanya vitendo kupitia mnyama huyu, kwa sababu najua Mtanzania ni mbishi. Leo mtakwenda kuniamini. We binti, hebu naomba uwe makini kidogo. Nataka nimruhusu sasa mnyama wangu atoke, lakini napoenda